Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hatimaye Zari the Boss Lady ameamua kumjibu Mange Kimambi baada ya kufanya interview na mume wake Shakib. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zari the Boss Lady ametia ujumbe ambao anauelekeza waziwazi kwa Mange Kimambi, na yote ni baada ya Mange kufanya interview na mume wake Shakib akitaka kupata siri za Zari the Boss Lady. Lakini kwa mujibu wa Zari anadai kwamba licha ya kumlipa mume wake mamilioni ya pesa, bado Shakib hakumpa zile siri ambazo Mange Kimambi alitamani kuzipata kutoka kwa Shakib kumuhusu Zari the Boss Lady. Kimbembe cha Zari the Boss Lady na mumewe Shakib kilianza tangu siku ambayo Diamond Platnumz alichapisha video akiwa pamoja na Zari the Boss Lady, na hii ilileta shida hata kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz pia, kwa sababu tumeshuhudia ugomvi wa Diamond na Zuchu hadi Zuchu kudai kwamba yuko single na hapendi kufahamika kama mpenzi wa Diamond Platnumz anymore, ambapo Diamond Platnumz alilazimika kwenda kuomba msamaha kule Zanzibar kwenye show ya Zuchu. Sasa baada ya Mange Kimambi kuona kwamba Zari the Boss Lady na mume wake Shakib hapo kwenye tofauti, aliitumia hiyo opportunity kupata siri kadhaa za Zari the Boss Lady. Wengi tunafahamu kwamba Mange na Zari ni kama waelewani hivi, wana uadui fulani hivi. Sasa alifanikiwa kufanya interview na Shakib na kuna mambo mengi sana ambayo Shakib alifunguka kuhusu maisha yake na Zari, lakini pia kumuhusu Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Zari, leo ameamkia kuandika kwenye Instagram page yake kwenye upande wa Insta story kwamba Mange Kimambi ni shabiki yake namba 1 na ameamua kumlipa mume wake mamilioni ya pesa ili kuweza kupata siri zake, lakini cha ajabu mume hakuweza kumpa siri ambazo yeye alitamani kuzijua kumuhusu Zari the Boss Lady. Zari aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story: Hosi mpeni Bitux, ila unamlipa mtu $1,000 ili aweze kukupa siri zangu. Niambie we ni shabiki yangu namba 1, bila kunizungumzia mimi, wewe wala si chochote. Anaandika hivyo Zari the Boss. Anasema kwa hivyo niliwekeza kwenye maisha yangu, kwa tamaa hiyo unaweza kumuua mtu. Hapa ndio sehemu bora zaidi, hata baada ya kuhariri ulitoka bila chochote, ukuweza kupata kile ulichokitaka. So hivyo ndivyo Zari the Boss Lady alivyomshushua Mange kupitia Instagram page yake. Anadai kwamba Mange alitamani kujua siri za ndani sana za Zari the Boss, lakini Shakib hakuweza kufanya hivyo, isipokuwa tu alilipwa mkwanja na akaamua kumdanganya danganya stori za juu juu, lakini hakumpa stori za ndani zaidi. Kwa mujibu wa Zari, anadai Shakib alilipwa $1,000 na $1,000 ni sawa na milioni 2.500 za Tanzania. Hizo ndo pesa ambazo Shakib alipewa na Mange Kimambi ili aweze kufunguka na Raytox ambaye ndo presenter wa Mange Kimambi anayehusika kutafuta hizi hard news. So pia hapa amesema kwamba Mange Kimambi inatakiwa tu akubali kwamba yeye ni shabiki namba 1 wa Zari the Boss Lady, na ndio maana anahangaika daily kutafuta story za Zari the Boss Lady. Lakini amemalizia ujumbe wake kwa kumuita Mange Kimambi kuwa ni skeleton. Kwa hiyo ni kama tusi kwa Mange Kimambi. Hatujajua je, Mange Kimambi atamjibu Zari the Boss Lady au itakwaje. Lakini pia ukiachana na Zari the Boss Lady, mwanadada Zuchu pia alimtupia dongo Mange Kimambi kwenye show huko Zanzibar ambako Diamond Platnumz alienda kumuomba radhi mbele za maelfu ya watu kwenye jukwaa, na alidai kwamba Mange Kimambi anaishi kwa kupitia jina lake. Asipotaja jina lake basi hawezi kupata maisha, hivyo haoni cha ajabu kuona Mange Kimambi akimuongelea kila siku kwa mabaya. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa Zuchu. Kwa hiyo Zuchu, mpenzi wa Diamond Platnumz wa sasa, anadai kwamba Mange Kimambi anaishi kwa kutumia jina lake. Zari the Boss Lady pia ex wa Diamond Platnumz pia anasema Mange Kimambi ni shabiki yake namba 1. Kwa hiyo hii vita bado ni mbichi kweli kweli. Itakuwa vyema zaidi endapo utasubscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa mbalimbali juu ya mambo yote ambayo yatakuwa yakiendelea mitandaoni kuhusu hii battle ya Zari the Boss Lady, Zuchu na Mange Kimambi. Tunaomzoea Mange Kimambi, tunajua kwamba hawezi kukaa kimya bila kulijibu hili ambalo Zari the Boss Lady ameandika kupitia Instagram page yake. So time to time tunajua atajibu, na akijibu basi sisi tutakusogezea nini ambacho Mange Kimambi amejibu baada ya kusoma ujumbe wa Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia niambie wewe uko upande gani kati ya upande wa Mange Kimambi, Zuchu na Zari the Boss Lady? Usisahau kusubscribe ili tuwe pamoja kupokea habari mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.